TV. We make it happen.
Nakupenda, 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 Yesu.
Okay. Okay.
KASACO TV. We make it happen.
Yes, leo nilikwambia kwamba naishi na wana, unaelewa, lakini kwa siku ya leo tumekutana na mtoto wa Yesu Kristo, unaelewa? Huyu hapa ni mwana gospel, mwanamke kama unavyomuona, kadamshi, kidesign fulani. Okay, kwanza tunatakiwa tuongee naye mambo mengi kuhusiana na masuala ya Yesu Kristo. Kwanza unaendeleaje?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Okay, tuseme Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Okay, hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anastani ama naitwa Judy K.
Anastani ama Judy K?
Okay, ndo jina yangu hiyo.
Okay, hivi wewe kweli ni msanii au msanii mwanasanaa ama ni msanii wa gospel?
Mimi ni msanii wa gospel.
Wa gospel. Mbona sasa hapo umeweka kama jina la kisanii?
Yeah. Judy K sio jina la kisanii.
Okay.
Huwaga nafuatilia sana nyimbo za Judy K na mimi nikaamua kujiita Judy K.
Okay. Ukaamua kujiita Judy K.
Yeah.
Okay, tuseme kwamba wewe ni msanii wa gospel. Yaani tuseme wewe ni mwana gospel. Unaelewa wewe ni mwana gospel. Na hivi sasa hivi umeshatoa nyimbo ngapi?
Kwa sasa hivi nina nyimbo kama 5 tu.
Okay, leo tunaishi na Judy K, okay? Mwisho wa siku tunataka tufahamu hivi amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu nikikupa nafasi ya kujita yani amri 10 za Mungu nikikupashia nafasi ya kuziongea unazifahamu?
Yeah, naweza nikakwambia kwa zile ambazo nafahamu.
Ehe. Okay, amri ya kwanza ni nini?
Usiue, usiibe, usizini, usishartike,
Ya pili. Ya tatu. Ya nne. Okay, ya tano.
usidanganye.
Ya sita. Okay.
Nimesahau.
Kweli wewe ni mtoto wa Yesu?
Mimi ni mtoto wa Yesu, sio kwamba nikizijua ndo najua sana vitu vya Mungu, hapana.
Okay.
Ila nimesahau mambo mengi, si mnajua tena.
Okay, umesahau.
Yes.
Hivi kitabu gani ambacho kikisoma kwenye Biblia kinakupashia nafasi ya wewe kufarijika kwenye moyo wako ama kufarijika kwenye ule wakati ambao uko nao kama wakati wa kuhuzunika?
Kuna kitabu Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 18 inatueleza kuwa hamwaminie hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Okay. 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 Okay.
Kwa nini naipenda sana? Maana katika kumwamini Mungu napata mambo mengi kabla ya ndo hivyo.
Okay. Okay.
Nakipenda sana.
Unakipenda sana hicho kitabu.
Yes.
Na hivi hapa kwa sababu nataka nifahamu, hivi kwenye kichwa chako una vitabu vingapi ambavyo vipo kwenye akili yako?
Kwenye kichwa changu kweli kuna vitabu vingi, lakini kwa sasa kuvisimulia itakuwa ngumu.
Kwenye dini yenu unaruhusiwa kusuka nywele?
Yes.
Unaingia kanisa gani?
CAG.
CAG. Hivi kweli ukipewa nafasi ya kudansi unadansi vizuri?
Na dance lakini sema nimeshachoka, si umeona tena kitumbo, ndio hivyo.
Wewe ni mama kijacho?
Yes.
Umeolewa?
Yeah.
Hivi ndoa unaimudu kweli?
Yes.
Umeolewa na Mkristo mwenzako ama na wapagani tu wa mitaani?
Siwezi nikaolewa na mpagani. Nikiolewa na mpagani nitakuwa sijielewi. Mimi ni Mkristo, unaanzaje kuolewa na mpagani? Nimeolewa na Mkristo mwimbaji mwenzangu.
Kwa sababu gani hiyo kitu inakuwaga unakutana na mtu anatoka mpaka na kondi? Hiyo kitu inakaaje?
Kutoka na kundi ipo sana katika waimbaji kwenye makundi. Ila unaangalia mtu wa kutoka naye sasa. Huko kundi natoka naye, baada ya kutoka naye inabidi tufikie kwenye hatua fulani ambayo ni ya heshima. Lakini mkiwa unatoka na kundi na baadaye kule kuna kona, inakuwa haipendezi machoni pa Mungu, hata ikisikika kwa nje inavunja heshima.
Okay. Hivi watu wengi wanatongozwaga na hao nani wale ambao wanawapashia ndo nini nyimbo mnajifunza. Kutokana na wewe napewa nafasi ya kwanza ya kutuma nyimbo ama ni vile tu nikane sifa mimi natokaga na kondi nini nini?
Wengi ni naweza nikasema ni ujinga. Unakuta mtu anataka tu naye aonekane tu fulani anatokaga na kundi, kama vile ajikute nataka niendeshe wenzangu.
Okay. Kwa sababu anajua nikimwambia kondi baby unajua nini?
Ndio inakuwa
Mimi nataka leo nicheze nafasi ya kwanza yule ambaye anaikaga na atoke. Hiyo kitu ndio sifa.
ndio sifa.
Hivi kuna mtu ambaye anakataa sifa kwenye dunia?
Hakuna
Ila nisamehe kwa sababu ni mtoto wa Yesu. Hivi lakini wasanii hapa nyumbani kama wangapi unawafahamu?
wasanii.
Mkweli.
Naweza nikasema wawili. Kama Folo na sijui yule ndo nani yule.
Ule simfahamu ule. Ukumbuke ukisema hivi ni mtu mfupi.
Nyago yule.
Maskini yangu hivi Nyago kumbe wewe ni mfupi, nilikuwa sijui. Nyago ni mfupi eh?
Sijasema ni mfupi.
Ila ulienda hivi.
Nimekumbuka style zake, unajua kudensi tena.
Maskini ya Mungu. Okay, imba kwanza kidogo tukusikie mwimbaji, si unaelewa tena?
Okay, nitaimba kidogo lakini si melodi yangu jamani.
Hali yako yenyewe tunaelewa.
Nakupenda, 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 Yesu.
Okay. Okay.
Nakuhitaji, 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 Yesu.
Amina. Okay.
Basi naishi.
Yeah, niseme kwamba da huyu hapa ni mjamzito lakini kajitahidi. Si unaelewa mimi mwenyewe nilikuwa nimeaga mbavu nikisema sana lakini ndio vile tena mimi ni mwongeaji sana. Hivi kwenye zile amri 10 ambazo ulizitaja, umeshavunja amri gani?
Nimeshazini tayari na mimba.
Joke, joke. Unaelewa? Ndio maana nakwambiaga hivi, Kristo tuwaone tu kama alivyo. Unasikia alivyoongea ameshazini. Yaani hapo ameshavunja amri 10 za Mungu. Ila niseme asante kwa muda wako.
Okay, asante.
Na Mungu akusaidie uzae mtoto mzuri.
Okay, thank you.
Haya, niseme asante kwa ambao umesha like, comment na kusubscribe. So mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. Niite baby wa kujiamini man. Nawapenda sana.